Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Basi tukiwa tunaendelea na sakata la Mwamposa katika huduma yake, yani ibada ambayo iliendesha huko Moshi na kuua watu 20, basi wakati huo huo basi nakuletea ishu nyingine kuhusiana na kanisa linaloruhusu watu kupiga pombe, kupiga gambe. Yani unapiga gambe, unaingia kanisani, unanesa nesa fresh, tuna mchungaji anakuambia fresh, oya punguzeni kelele. Kwa hiyo wanarudi darasani. Ni vitu vya ajabu, lakini ni ukweli halisi ambao upo na unafanya kazi na watu wanaendelea kuishi hayo maisha. Sasa katika kanisa la Full Combat Jerrycan, kanisa la walevi Turkana, kaskazini magharibi mwa Kenya. Kanisa la Full Combat Jerrycan ni kanisa linalohudhuriwa na walevi tu katika kijiji cha California mjini Lodwar, kaskazini mwa Kenya. Usijue kafikiri California ya Marekani, bali ni California ya huko mjini Lodwar, kaskazini mwa Kenya. Basi kanisa hili ambalo ibada hufanyika chini ya mti, yani wao ibada zao wanaziendeshea chini ya mti, yani unapiga gambe, unakula kivuli safi, afu unaendelea na ibada. Waumini wake huhudhuria wakiwa walevi wa pombe za kienyeji inayojulikana kama kaada kwa lugha ya Kiturkana. Kanisa hili lilianzishwa mwaka 2016 na waumini wake wote ni walevi kutoka kwenye maduka ya kuuza pombe za kienyeji katika soko la California. Yani wakimaanisha katika hivi wanaita vilabu. Kwa hiyo hii maduka unaweza kutumia hivyo au vilabu vya pombe za kienyeji. Huko wapi California? Sio ya Marekani bali ni Kenya. Basi aidha ya jina la kanisa hili limezua utata kwa kuwa waumini wake wanasisitiza kuwa linajulikana kama Full Combat Jerrycan, huku mhubiri akisisitiza kuwa ni Redeemed Gospel. Hivyo ndivyo inavyoendelea. Walevi wanatoa jina lao, lakini mchungaji anatoa jina lake, na bado ni utata wao kwa wao kutamka jina la kanisa ni lipi. Mhubiri wa kanisa hilo Peter Ekaloti anasema kwamba alianzisha kanisa hilo wakati ambapo kijiji hicho kilijulikana sana kwa uhalifu. Tulianza na watu watatu wakati ambapo eneo hili lilijulikana sana, mahali ambapo wakora sugu waliishi, walevi na mahali ambapo ugonjwa ulikuwa umekithiri sana. Hata makanisa mengi yaliogopa sana kufungua makanisa maeneo hayo. Makanisa yalikuwa yanafurushwa, yani yanafukuzwa, watu wanamwagiwa pombe, wanatukanwa hadi ikawafanya wachungaji wengi kuogopa kuja hapo. Mhubiri huyo anasema kuwa alifika huko baada ya Mungu kumtuma kuwahudumia watu wake. Nilikuja nikaongea na watu moja kwa moja, halafu Jumapili ya kwanza tulipoanza watu watatu tu pekee ndio walikuja, wengine walikuwa tu wanaendelea na shughuli zao. Hata hivyo ni kazi ambayo ilimlazimu kuwa na uvumilivu. Wakati tulipoanza wiki ya pili, ikawa sasa wakati tunapofanya ibada wengine wanapigana, wanafukuzana ndani ya kanisa, lakini niliweza kuvumilia nikijua ya kwamba Mungu huleta mtu mahali ambapo atakomaa. Basi hivyo yani watu wanapigana, wanakimbizana ndani ya kanisa, lakini hilo kanisa likiwa chini ya mti na ibada zinaendelea. Watu wanakunywa pombe, wameshika pombe kama kawaida, ibada zinaendelea. Basi akaendelea akasema waumini huanza ibada kwa nyimbo za sifa zinazosindikizwa na kupiga ngoma na mbinja na washirika. Kanisa hili pia liko na waimbaji na Susan Akimati ni mmoja wa wanakwaya ambaye amepunguza ulevi baada ya kujiunga na kanisa hilo. Hapa utasikia habari za kupunguza ulevi, lakini si kuacha ulevi. Kwanza sisi tulikuwa walevi sana, lakini sasa tumebadilika kidogo. Hii kanisa imetusaidia kuwa kuna wale tumebadilika kiasi, lakini wengine pia watabadilika tukiendelea. Saa zingine tunaamua kama wanakwaya kupanga nyimbo zile tutakazoimba. Tulimwambia pia mhubiri wetu atusaidie kushona sare za kwaya ili tujulikane kama wanakwaya. Hayo ni maneno ya huyo muumini Susan Akmati.
Pia Kevin Elliot ni mshirika wa kanisa hilo na anasema kwamba imemsaidia sana kumjenga kiroho na hata kumwezesha kupunguza ulevi. Hapo utasikia habari za kupunguza ulevi, lakini si kuacha ulevi. Huyu kapunguza ulevi, hakuna kuacha ulevi. Hii kanisa imenisaidia kwa vile ulevi nilikuwa nao, kwa ile bangi nilikuwa navuta na kwa ule uasherati nilikuwa nafanya. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema. Lakini pia kuna Dorcas Tioko anasema kuwa kanisa limewasaidia kupunguza pombe. Hapa hakuna kuacha pombe, bali ni kupunguza pombe. Ile pombe tulikuwa tunakunywa tumeshakanyaga kwa sababu tuliona ilikuwa inatupeleka pabaya, lakini wengine huwa wanakufa ovyo ovyo, aliweza kusema huyo Dorcas. Hili kanisa ilianza na walevi wakiwa wengi, lakini sasa wamepunguza ulevi. Mimi nimebadilika kwa sababu nimeona hali yangu ni mbaya sana, kwa sababu pombe inahatarisha maisha yangu. Hayo ni maneno ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumzia kuhusu hilo swala la ulevi. Kuna makanisa mengi sana yanafunguliwa, lakini wengi wao wanakuwa hawataki mambo ya anasa uasherati, kwa sababu hivi vitu vyote havipo kwenye Biblia wala kwenye Kurani kuruhusu mambo ya ulevi au utumiaji wa bangi, utumiaji wa pombe. Hivi vitu vyote vimekuwa vimekatazwa na vimefungwa kabisa. Lakini hili kanisa wao ni freshi, piga pombe, njoo kanisani, fukuzaneni, kimbizaneni, lakini ibada inaendelea kama kawaida. Na hii pia si huko tu Kenya, bali iliweza kuonekana hata hapa Tanzania baada ya Nabii Tito kufungua kanisa lake la walevi. Yaani unakunywa pombe, ibada inaendelea. Tito aliweza kufanya hizi ibada na yeye kama kawaida, lakini kanisa la Tito halikufika popote na aliweza kushindwa kwa sababu sheria za nchi ya Tanzania ziko tofauti na zimekuwa zinalinda sana maadili ya masuala ya kidini. Kama mtu anaenda tofauti, basi wanamchukulia hatua na kumshughulikia haraka sana. Na huyu Nabii Tito mpaka ikafikia kipindi akapelekwa Mirembe kwa ajili ya matibabu, ikifahamika kama vile ana upungufu wa akili, lakini baadaye akaachiwa. Hivyo mpaka sasa hivi hatuna kanisa la walevi au hakuna kanisa la walevi nchini Tanzania, nchini Rwanda na nchi zingine za jirani au za Afrika Mashariki, isipokuwa tu huko Kenya, California, Lodwar, ambapo wao wanapiga gambe, kanisa linaendelea na mchungaji anaendelea, akiona wanafukuzana na nyamazeni washikaji, oya wanangu, pumzikeni, nyamazeni, ibada inaendelea, oya acha kumkimbiza fulani. Ikishindikana kabisa na wanatwangana ngumi, ibada inaendelea. Mtazamaji, yawezekana ukawa una mshangao, ndio maana nikasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa sasa hivi suala la imani ni kwamba ni wewe mwenyewe binafsi ujiangalie, ujisimamie, alafu uendelee na habari za Mungu na wala si kuangalia mtu fulani anafanya nini. Mwamini Mungu, jiamini kwamba ukimwomba Mungu na wewe mwenyewe binafsi, Mungu atakusikia kwa lolote, kwa sababu imani zimekuwa ni changamoto na zimekuwa na mambo mengi sana kwa sasa hivi. Wachungaji wengi wanafanya biashara, yaani mchungaji yuko radhi amnyang'anye mtu, si kumnyang'anya bali anampiga porojo, anamwambia toa utabarikiwa, toa ulicho nacho utabarikiwa. Huu utoaji wa kulazimishwa kama huo, sidhani kama utakuwa unabarikiwa zaidi ya kuwa unatoa pesa kwa ajili ya watu wengine. Si kwamba usitoe, toa sadaka ambayo umeipanga toka kwako, naenda kutoa sadaka ya kitu fulani sehemu fulani, au kanisani naenda kutoa sadaka ya kitu hiki, lakini si ulazimishwe na mchungaji anakuambia panda mbegu. Panda mbegu, bana we. Imani ni imani ya mtu, na yeye mwenyewe ndiye akiamini inaweza ikamsaidia na akaponyeka. Mtazamaji, kama una lolote kuhusiana na haya mambo ambayo anakuwa anafanyikwa na anafanywa na wachungaji wa namna hii, unaweza ukatoa maoni yako na ukaeleza hisia zako kwamba ni nini ambacho kinafanyika. Je, ni kweli ni biashara au ni kweli wametumwa na Mungu kwa ajili ya kuhudumia kondoo wa Bwana au kuhudumia watu wa Mungu? Kwa sababu hata Yesu alipokuwa anaponya alikuwa hahitaji pesa ya kutoka kwa mtu yeyote, zaidi alifanya bure, na kila jambo alilolifanya lilikuwa linafanyika bure bila malipo yoyote. Lakini kwa sasa hivi kumuona mchungaji au nabii fulani lazima umwage pesa mlangoni wewe uingie. Huna pesa hauingii, ukiingia basi ni kwa neema sana. Mtazamaji, Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati. Unaweza ukaniambia ukatoa maoni yako hapo na tukajuzana zaidi kuhusiana na haya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Na mimi si msemaji sana wa suala la imani, ila tu unaweza ukatuambia nini mtazamo wako na wewe nini maoni yako kuhusiana na haya mambo jinsi yanavyofanyika na yanavyofanywa na baadhi ya watu kwa ajili ya kunufaisha matumbo yao na familia zao. Tuambie. Ulikuwa na mimi Msadati, asante, bye bye.